Drum rolls. Let's go ahead and start. Drum rolls, watu wangu. Ladies and gentlemen, let's welcome none other than our special guest, Maze, that I'm excited for to be able to hear his powerful story coming from where he came from to where he is today. He's a DV 2023 winner. So that DV 2023 just closed the other month, it just closed the other month. And I'm excited. I'm excited for him to come in. Alafu atupatie story ya vile alitoka aje kuhawk to him winning the DV lottery. And hopefully he's going to encourage some of you today. So without much further ado, welcome Kenya US Times TV.
Yes, thank you so much.
Hey, how are you, my brother?
Yeah. Niko salama.
So Kenya US Times, is it Kenya?
Yeah.
Is it Kenya US Times? Tell us about you. Tell us about you as a package.
Okay, me, this is a YouTube channel yenye ina highlight Kenyan stories.
Okay.
So it's about Kenya USA Times TV. So there was no better way of putting it other than Kenya USA.
Kenya USA. Very nice, very nice, very nice.
Yeah. Thank you.
So Kenya USA, is that, wait, so who's Kenya USA Times TV?
Okay. Me as a Kenyan, I represent now two heritage.
Okay.
I'm a Kenyan and I'm also a US citizen. I have dual citizenship.
And yes.
So Kenya, USA. Yes.
Very nice, very nice, very nice, Maze. So wait, so when did you, so DV 2023 is when you won?
Yes.
Were you, I know DV 2023, a lot of people were left out.
So many of them.
Oh, and it's, yeah. So how, like, you were among one of the lucky ones.
Lucky one with a lower case number. And I applied for the first time.
Wait, so this was your first time applying?
First time I applied on the first day and I won.
Wait, so first time applying and you did it on the first day?
Yes.
Oh, wow. Very nice. Very nice. Very nice.
Yeah.
So, wow. Who told you to apply? You know, did you just, because you were not applying previously. Why did you just decide to apply?
Okay, my journey ya kuja hapa US imeanza 2017
27. Okay.
when I received a letter, a fake letter from Central Michigan University.
A fake letter.
Yes. Wakati huo I used to sell mitumba.
Okay. Okay.
Nilikuwa nanunua mitumba from Gikomba naenda kuuzia Kericho.
Kericho.
Yes, open air markets.
Wait, ngoja. Wait. So unajua, did you buy them in what do you call them? Bounders?
Bales, bales.
No, bales. Or did you go pick up what you needed and then go sell in Gikomba?
I used to buy in bales, alafu naenda kufungua in the open air markets. Yeah.
Wait, what market were you selling that in?
Kericho, Bomet, you see, Kapkatet. Yes.
Wait, so you did not have just one market? You were you moving around or how were you doing that? Ulikuwa unafanyaje hiyo kitu?
Okay, nilikuwa na three markets. Kericho market on Thursday, alafu Tuesday nilikuwa na Bomet market, Kapkwen.
Okay. Okay.
On Wednesday nilikuwa na Kapkatet market. 3 days. Yes.
So ulikuwa unatoka from one, you were just from one market to the next, to the next.
Yes.
Ay, ay, ay.
Basically my market yangu ilikuwa inaisha on Thursday.
Okay.
Yes. Juu Tuesday nimeleta vitu from Nairobi.
Okay.
Nafungua on Tuesday, yenye inabaki nauza on Wednesday, alafu Thursday inamaliza stock.
Ay, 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 yeah.
Yeah.
So 2017,
2017.
you got a fake letter.
Fake letter.
Wait, tell us about that before we, because I'm sure a lot of people wanataka kujua, how did you start? You know, how did you end up selling? You know, how did you end up selling mitumbas? But let's focus on this fake letter. How did that come about?
Okay, first and foremost, wacha nianze na When I finished my form 4, niliweza kupita mzuri, nikapata B plain. I was to join university.
Okay.
But I never joined because of financial issues.
Okay.
So nikaanza biashara ya mitumba from 20 200, mbali huko sana, 200.
Uh-huh.
Nikaanza biashara ya mitumba and ikashika vizuri sana. So while doing this business of mine, nilikuwa nimesahau mambo ya kusoma completely because I was doing good. I had a family. Nilikuwa na sustain my family comfortably. But now this year, 2017, nika receive email. And it was common during those days, fake scamish messages ilikuwa inakuja kwa nini, text.
Okay.
So nika receive ya email, nikafikiria labda hii ni ukweli juu walijuaje sasa nataka kuomoka, nataka kuenda ng'ambo.
Uh-huh.
So do you know what I did? Nikafanya arrangement ya ku apply for passport.
Okay.
Yes, and within, nikaenda Kisumu, nika apply for passport. Within 4 days my passport was ready.
It was ready. Okay.
Then baada ya hapo, this thing ili happen within a week, eh?
Uh-huh.
Baada ya hapo sasa nikafikiria, is this thing legit? Unaona?
So you hadn't asked yourself that question. It's you just went ahead.
I hadn't asked myself. So nika self reflect, nikasema, "Is this thing legit?
Okay. Uh-huh.
Mbona hawa watu wameniharakisha?" Unajua, the time I noticed something suspicious was when they told me, "Now you can pay for the visa," na wakanipatia M-Pesa number. So I questioned, is this thing legit? How can it be M-Pesa?
Wait, what was the name of the school, by the way?
Central Michigan University.
Ah, I know Central Michigan.
Nikaandika, what I did, niliandika email to Central Michigan University,
Uh-huh. The actual school.
the actual school. Alafu nikapigia embassy.
Huh? Okay.
Nilipigia Nairobi US Embassy. Embassy wakaniambia, what does the hiyo nini ina end with what? The email address. How does it end?
Ah.
Nikaambia ni .com. Can you see that?
Yeah.
Wakaniambia ya hapa ya mashule inaisha na .edu.
EDU, EDU, yeah. Yeah.
So wakaniambia, if you want to come here legitimately, use legitimate routes, but please forward us the email so that we follow up.
Yeah. The email. Ah, so that they can follow up to make sure it to like okay.
So imagine sasa up to this far nimekimbia Kisumu, nimepata passport na nimetumia pesa.
Uh-huh.
I was so heartbroken. Sasa nikajiona mimi ni mjinga.
Ay, ay, ay. Wait, so what were they telling you in the letter?
And then I decided, si vitu mzuri sasa umepata hii scholarship, yeah?
Oh, okay.
Yes, hii scholarship ni mzuri na it will gather everything from tuition, from whatever accommodation.
Ay.
I was so happy.
Oh my gosh,
I was over the moon.
you're seeing yourself in America.
America. But I think it was God's way of poking my comfort zone
You oh, to tell you wake up.
to tell me to wake up. Do you see that?
Ah, yeah.
Because during that time nikaamua kurudi shule university.
Okay.
Nika apply for a parallel course at Kenyatta University and then they accepted me.
Okay.
Sasa nikaanza masomo yangu, nafanya mitumba part time nasoma.
Okay.
Alafu sasa nikaamua kununua kompyuta.
Computer. Okay.
Nikasema sasa I want to do research on what is it all about scholarships, immigration pathways, hizo zote. I want to be the master. Sasa research, masomo yangu ikaanza hapo, alafu the big dream ikawekwa ndani yangu sasa ya kufanya research how to come to the US.
Yeah. Ah, man. I'm excited when you're saying your story because Inaongelelea, it speaks so much about coming to the US. I think a lot of people think that it's just, you just do this and you're in the US. And I think that's where a lot of people get it wrong, is it's more of a journey more than, it's because it's when you think about US as a destination, then you'll come here and then reality will wake you up to be like, okay, you're in America, but it's not perfect. America is not perfect. There's ups and downs. But also, I feel like what most people, I think, want to miss the point is you need to prepare yourself for where you're going.
Yes.
So that when you get here, you know what you're getting yourself into. And so I really appreciate that you took your time to start to know what, research on, get some information on what are some of those ways that, how can I get to the US, rather than, because the first thing that people do is agent.
Agent. Wanakula pesa.
And yeah, because then ukianza, if you start agent, then it's like, then you just sit back, give your money, and
You rely on somebody else.
you expect for them to take you to the US.
Then there is something I want to emphasize. As a religious person myself, there is a way God talks to people. Now, I believe this letter from Central Michigan University was a way of poking me or stirring my spirit. Then also, nilipokuwa nikifanya hii kazi ya mitumba, ended up purchasing a plot.
Okay. Ah, okay.
I will tell you how this plot will become important in my immigration journey.
Story. Okay.
Yes, but yes, at the tail end of it.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
So continue. So continue. You are here, the passport.
So
Uh-huh.
passport, nimepata passport ile ya the old generation passport.
Uh-huh.
Alafu sasa nikapigia embassy, wakanieleza vizuri. And I was very lucky. Unajua embassy ina take time to pick calls.
Could pick calls. I know, I know, I know.
But walinielewa na wakanisaidia wakanipatia advice how to maneuver.
Navigate. Okay.
Yes. Then mimi sasa I took it upon myself to do research on my own. Na nikaanza sasa kufanya research, watch YouTube channels. Yes, ya watu ambao wame make it to this journey. Na one of the ways nilikuwa naangalia kwa hizi masafari ni scholarships. Alafu hii ya diversity visa. So nilipoendelea sasa na biashara yangu, 2021 came. Yeah. 2021 came, nika decide sasa hii mwaka 2021 was the year nilimaliza my university degree.
University. Okay.
Nilifanya, by the way, BCom Finance.
Oh, okay.
Yeah. Mi ni mtu wa mahesabu na finance.
Ah, mi nilifanya BCom accounting. So ilikuwa yeah.
Oh, you are my friend now. So nilipomaliza hivi nilikuwa na timeline. So before DV 2023 started, nilikuwa nimeanza kupiga picha za my family members. I have two kids and wife. Eh? Sasa nilianza kupiga mapema hizo mapicha kuzicheck. Unajua picha ni ya maana kwa hii diversity visa lottery. So I prepared myself.
Very.
And then again also my marriage issue, nika formalize my marriage just before applying.
Okay. Okay. Before applying.
Because I had faith that this thing I will win.
Okay.
Na nikaanza tena kuapply for nini, my spouse passport.
Uh-huh.
Then came October 2021, nika apply DV 2023.
DV 2023.
On the first day, nili apply yangu in through my name as the main applicant.
Uli Uh-huh. Okay.
Eh? On the second day, nika apply for my wife akiwa naye tena the main applicant.
Okay.
So nilikuwa na two what?
Yeah. Two applications.
Two applications.
And eventually mine was successful. Yeah, my wife haikufaulu.
She got the
Yes.
big capital letters.
Yeah, hiyo. And what is so interesting with my case is that I got a lower case number. My case number was 1392. Yes.
1392.
Yes.
Wow.
Then I was so excited. Sasa mambo ya sasa kutafuta pesa ikawa ni the reality. You know, winning is not enough. You have to have money. Applying this thing is free.
To process.
To process cost arm and a leg.
Yep.
So interview yangu ikawa October 18,
Okay.
2021. Two.
Okay.
Remember, the results came in May 2022. Nikawin. I had interview yangu ikawekwa October of the same year, 22.
Okay.
Medical ikawekwa September.
So September, haya, September ulikuwa ushaingia medical.
Medical, IOM.
Ama no wonder visa ziliisha haraka hivyo kwa sababu they started processing these things way ahead of time.
Ahead of time. Hapo IOM sasa, it's where the issue with my plot came in. Yes. Sikuwa na pesa. Anyway, liquidity haikuwa mbaya kwa cash flow.
Okay.
Lakini sikuwa na pesa mingi to cover four people. You know, it costs a lot to process for four people.
Four people, yeah.
So nikajaribu kuomba marafiki, ikashindikana. Nobody will lend you money.
They won't.
I decided to sell this plot. Na nilinunua, remember, I bought this plot 200,000 Kenya shillings.
Okay.
Na nikauza 1.5 million.
Wait, so you bought it 200K and you sold it for 1.2?
1.5.
1.5 million.
Yeah.
Wait, what was the span of this? That's a huge return on investment.
Hii plot nilinunua 20 2010, around 2010.
Okay.
But I never even wanted to buy it. Ni vile sasa nilikuwa na cash flow mingi nikasema, wacha ninunue. Somebody advised me, buy this plot. In any case, they sell it.
Just buy this plot. Yeah.
It was just a 50 by 100 plot. And this comes to the question of my religious perspective. Kuna some insight God can give you uweze kufanya so that you may help your future.
Help your future. Okay.
Yes. Yani you are doing whatever you are doing now will help you in the future.
In the future.
Yes, juu kama singekuwa na hii pesa ya plot, singekuja hapa.
Plot. Unge nini? Yeah, you would have really struggled without, because four, you had to process four people.
Ingekuwa, yeah. Four people. Medical ili cost 157,000.
Yeah. Hey, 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 hey.
Tamaka.
Where? 157.
Thousand.
Where? So like each person, how much was that? Like each person, or it was because you have kids now, and I think kids, wait, kids are cheaper or more expensive than for the medical.
Kids were cost more.
Kids cost more.
Yes. Alafu unajua hiyo bei ni cumulative.
Yeah.
Sasa si kuweza ku break down individually. Yes.
Ulibargain.
Hakuna kubargain, hii ni kulipa. Hii ni kulipa. Yes.
Where? That's that. Wow. It's what you're saying. I really love it. That the way you're connecting your story is sometimes God, so for us who are believers, sometimes God speaks to us, and sometimes it's good to listen to, when he does.
Yes. To the small voices, you have to listen. Yes.
Yeah, because now you can imagine medical 157,000.
You haven't paid the embassy fee. You need to pay the DV, the production fee for the green card.
Yes.
You also need to pay for the air ticket.
And nobody will give you all hiyo pesa yote. Hakuna.
You get it from your, you have to come up with it.
Yes.
Ah, where? People are asking. I'll check. I'll pull up your nini. I'll pull up your number as we go. I know people have asked me, hey, pull up his case number, because I like to pull up people's case number. You look at them. I'll put it up for you. I'm using a different computer than I usually use, so my website is not loading up. But I'll do it for you. So go on. So
And there is something I want to say about hiyo biashara ya mitumba before I go on kwa hii mambo ya diversity visa. It has money. So for those who are in Kenya and you want to do business yenye huwezi isua, huwezi sota, hiyo ya mitumba is good.
Tuambie kwa sababu kuna mtu sasa. Unajua God works in mysterious ways, by the way. Kuna mtu ako hapa, there's somebody who's here. They probably will not win the DV lottery. But they are here probably because God is speaking to them about starting a Mutumba business.
To get some insight. Yes.
And me, I tell people, you have your ears open always when you hear something. Because you might not make it to the US, but maybe you had to log in today so you can hear his story.
So that you get
Tell us, I mean, just talk to us about that, because there's people who are in Kenya. Not everybody will get the DV lottery. It's very few people actually do come to the US with the DV lottery.
Okay, hii kazi ya mitumba, it's tough. But if you make it, ni rahisi kuanzisha. You can start with the little amount. I remember when I started this business, nilianza na 7,500 Kenya shillings.
Aya, unajua mimi nilikuwa vile nilisikia ukisema ati, oh, you were selling in this market one day, another market. I was like, this guy was a big tycoon.
No, initially, unajua nilipoanza na one bale, bale moja ndogo.
Bill 7,500.
Yeah. Yes, na the first sikupata return, ili break even. I hope you understand, ili break even lakini haikuleta anything.
Ukarudisha tu hiyo, ukauza, ukarudisha tu hiyo 75.
Ikarudisha hiyo 75, but I never gave up. Ni stock yangu ikapanda mpaka the next cycle ya kununua stock ikapanda mpaka 20,000.
Ah, wait. So the second time you got profit
Not the second time, yani subsequent about 3 times, 4 times.
later.
It took me about 2 months to get some reasonable profit. 2 months, 3 months, yes.
Okay.
So wakati nilifika sasa stock ya 20,000, ndivyo sasa nikaona hii kazi iko na pesa. And eventually nilipofika the peak of my business, nilikuwa naleta hata stock ya 200,000, you see, 150,000 per week. Hiyo ni per week.
Sasa hebu tuambie, kwa sababu mtu unajua saa ingine mtu ukiambia mtu hivyo anataka kurukia na hajui biashara. Unajua biashara vile tu the way you've said it, you don't always hit big the first time. You might even lose money.
Okay. Nikisema hii mambo ya mitumba ina run in a weekly cycle. Unaleta stock, alafu you are likely kumaliza stock by the end of the week na unafagilisha. Kuna watu wanafagia. Kufagia ni kama kuna watu wanakuja kununua the leftovers with a discounted price. Are you getting?
Oh, so you bought the bill and then you
Nikauzia watu wa kamera, wholesale camera people. Yes. Alafu yenye inabaki
ukauzia watu wa kamera, ile imebaki mtu mwingine akakuja anunue.
afagie na anachukua yote, hawezi pakisha hata moja.
Aya, okay.
So hiyo iko in a weekly cycle. And then one thing about Gikomba, if you are a trusted person, you will be given this thing in credit. Mainly, I leverage on credit sana sana juu hata hiyo 200,000 stock nasema haikuwa pesa yangu. Napatiwa bales in credit by the end of the week nali. Sauti yako imepotea.
No, nakusikia. Niko nimefungua hapa hii kompyuta ndio ni load website, inapiga makelele ndio nataka, sitaki nisumbue watu.
Ah, yes. So what I was saying is that
You are taking it on credit.
If you are a trusted person, ukifanya mzuri tu
They will extend the credit to you.
yako, yes.
Okay.
But eventually they will trust you, they will give you these things on credit.
Ah, and then you'll come back pay later.
Yes, there is power ya ku leverage on credit.
Okay.
Remember, credit is using other people's money.
Credit.
Yes, sio lazima ukuwe na any coin, but it's only your trust.
Ah, lakini lazima ubuild your trust.
Trust ni kama credit history ya hapa. Yes. So these people ended up trusting me, giving me bales on credit. Na nilikuwa nawalipa.
Credit.
Up to now hatudaiani na hawa, na hiyo ikanisaidia.
Okay.
What I'm saying is that ni kazi ambayo unaweza anza na pesa kidogo.
Pesa kidogo.
Yes.
And then you build yourself up as you go. And then, oh wow. So like 1 year, so you started your business with 7,500. 1 year in, were you still stable?
One year hata nilikuwa nashangaa hii pesa yote inafanyia nini? Juu sasa pesa ilikuwa na flow. I had a lot of money by then.
No, that's nice. Yeah.
Yes, nilikuwa na pesa. I could even do so many things. And mitumba business changed me. Yes, ikanipatia financial independence. Eventually nikawa na family. Yes.
Wow. But that's nice. It's so I thank you so much for sharing that information and no you nini unajua saa ingine some people make it and they don't share this kind of information that hey, there's opportunities here if you have, but what I know it's what are some of those things you need, because not everybody that starts a mutumba selling business is ends up being successful as you are.
Patience and perseverance. Na ukuwe consistent. Yeah, and remember, when you are starting, it may not be so smooth, but with persistence, you will make it.
You make it.
Yeah.
Ah, thank you, man. Thank you. Thank you for that. That's really I like to see. For me, I think the way my mind works is it's always good to look at so many, look at the coin in
Also,
both sides. Yeah, because it's this can be information that while somebody, you bought a plot that later helped you to process the Diversity visa.
Diversity visa.
Maybe somebody is needs to start a business right now, a mutumba business that will help him or her process all those fees that are needed for whether it's the DV lottery or any other visa that they get.
For maybe to give hope to those people, my background kwangu, I was raised up by a single parent. Yes. So, but hiyo haikunizuia ku move on.
Move on.
Yes, I moved on. Nobody really helped me, but ni kujituma tu.
Kujituma. Yeah, it's true. You have to persevere and kujituma. Speaking of nini, because I know my people are, they like to see. They like to see. So they're saying, pull up his case number.
Yeah, the T92, yes.
Let me show them so that we can continue with the story. Two.
I've never really, oh wait, am I sharing the right screen? Ooh, that's the wrong one. I'm supposed to be sharing this one. So yeah, there you have it, 1992, and then you put in RM86 and badoom.
Umeona sasa ni yes.
Yeah. Wait. So it's very good too that you actually said that. You said you applied on the first day of the DV lottery.
Yes. It's not that there is nothing special about applying for the
Yeah. No, the reason I'm saying that is because I think there was someone else who came in and they were confused about, they said they applied this day, but their case said a different day. So CUS is saying October 6th,
Yes.
which is when you applied for your nini. This is when you apply, you submitted your, what do you call your application.
Yes, this is the time I applied.
Yeah.
Yes.
So I'm actually very glad that you, it's good to, because I was like, when he was saying, so he was saying that he applied in October, but his case was saying in November. Because and then I was like, wait, that's not right.
Oh,
Because this, for you to create the case, it's when you submit your entry, you create that case.
yeah.
And that's why it gives you that confirmation number. And so when you win, then that case will have started from when you created it.
Yeah.
So it looks like, there were some, wait, I think they had, or they printed your case so many times.
Yeah.
They kept saying case printed. Ah, man, but 1392.
Yeah.
Wow. Yeah. You are blessed, my friend. You are blessed, my friend. You are blessed.
It's God.
Good. Very true, very true, very true.
Yeah.
Ah, yeah. So you wait, so walk us through like between when you applied and when you checked. Did you just, you kept doing your business as usual, right?
Yes, when I applied in December, in October 2021, nikaendelea na biashara yangu.
Mm-hmm. Uh-huh.
But while doing that, nili apply for passports za watoto wangu before the results came.
Okay.
Nika apply for passports na ikatoka by March 2022,
2020. Okay.
just before the results came. So I had this determination ya kwamba if I get the passports, you know, you cannot submit DS260 without the passports. Yes, you can do it, but if you submit it early with the passport, everything, it will help you. So nika apply passport na nika wait the results. Nikifanya kazi yangu. Yes.
Ah, okay.
Yeah.
So then you check the results, and did you, because your case number is 1392, you're like one of the really fast ones. So your is actually, you're called in, you're one, because they usually go 10,000 and below.
Yes.
That's where they start working.
Yeah.
So you got your 2NL.
I got, okay, nilicheck results. Eh?
Mm-hmm. Your first NL.
Yes, my first NL.
Mm-hmm.
Aya, alafu nika start the process of submitting DS
260. Mm-hmm.
By this time nilikuwa na all the passports of my family, ya family members wangu.
Ah, unakumbuka when you submitted your DS 260?
Yes.
Ah,
So after winning, the issue of getting the host came in.
okay.
Nikajaribu kutafuta marafiki. You are lucky si kukupata. So ikawa ngumu
Uh-huh. Kupata host.
kupata host. Naandikia so and so, anasema issue zake. So eventually
Uh-huh.
somebody gave me an address. Huyo mjamaa ako New Mexico, akaniambia you can use my address, ujaze DS260, as we work something out.
Mm-hmm. Ukijaribu kutafuta host.
Yeah. So I used his address, though I eventually ended up not staying at his place.
Okay. Okay.
Na nikasubmit my DS260 on 14 May.
Ah.
Yes, I think you wanted to know that.
Ah, wow. Okay. So 14th May is when you submitted your nini, your DS260. Alafu when did your 2NL come?
Before that, along the week, the same week after submitting, I realized that nilikuwa nimemake minor error, silly error.
Okay.
It was about the city of birth.
Ah. Okay.
So kwa birth certificate yangu inasema city of birth ni Buret, but it's not even a city. Sasa nikaweka mahali inaitwa Kapkatet.
Okay.
But the issue is, yes, somewhere in my passport there is a place, location inaitwa Kapkatet, but not as a city of
Kapkatet. Okay. Birth.
birth. Sasa nikaona hii kitu italeta issue, wacha niandike tu whatever is in my birth certificate, which is Buret, which is not even a city, which is not in a town.
Itaku. Okay.
So nika request KCC
Wakufungulia.
one lock. Then I received hiyo message ya kukubali on 31st May.
Okay.
Wakaniambia, "We've allowed you to unlock, you can now do the correction."
Ilichukua siku ngapi from the time uliwaambia tu? Alafu uliwa contact aje? Juu kuna watu hata kwa watu hapa either wako 2024 wana process na hawajui kuna hiyo option, ukikosea unaweza unlock correct.
I wrote them an email. Kuna special email KCC something, I don't remember fully, but yes, kuna email address wanakupatia, you can always do unlocking with it.
Yeah.
So lazima useme your case number, your names as they appear, so that they may help you. So nikafanya corrections na nikasubmit on the same day, 31st May. Umeelewa? Yes.
Yeah. Oh, so ilikuwa haraka sana.
Yes, ilikuwa haraka sana tu, nikasubmit, ikawa hivyo tu.
Ikawa hivyo. Oh. By the way, watu wanataka kujua ni email gani. Wakikuandikia when they send you mahali unaangalia utaipata. Otherwise ni hiyo KCC, KCCDV at KCCDV, wacha ni confirm. kccdv@state.gov.
Yes, ni email. I will share on the comment section YouTube ili waweze kufuatilia.
Wajue kunini. Yeah.
But
Ni acha hata niwaonyeshe.
wacha niseme kitu. Kuna risks involved with the unlocking. The timing is very important.
Ile time una unlock. Yeah.
Yes, so it's not always a good idea una unlock na labda timing yako si mzuri.
Yep. Kwa sababu unaweza fanya ile nini inaitwa passover.
Yeah, yes. Na
Unaweza rukwa.
has been processed or yes.
Yeah.
Yeah, that one.
Yep.
This is the AIS. KCCDV at state dot yes dot gov.
Haya.
Yeah.
Haya, endelea. Ulikuwa unaongelelea risk about nini? Ku unlock. And you should make sure that when you do, you unlock it at the right time.
Yes, at the right time, because sometimes you may unlock, it delay your case, especially when they were near to processing your case.
Your case.
Sasa during that time, the problem is you won't know the window.
Yep.
Ni vigumu uweze kujua the right window of doing unlocking. So it's a risk business.
Yeah.
That's why I encourage people, make the correct application. Hii ya kuunlock is very risky.
Yeah.
Kurudi kwa city, by the way, ukijaza, when you were filling out, what did you nini? Kuna watu, unajua saa ingine watu wako nini, nataka nifanye kama wewe tu exactly vile ulifanya ndio nione kama nitashinda. Kwa city, kwa ukijaza ulijaza nini? Kwa sababu ulikuja ukacorrect kwa nini? Kwa DS260. Kwa nini ulikuwa umejaza aje kwa entry?
Kwa entry ilikuwa the correct one. Yes, nilikuwa na nimeandika the correct one, though it is not a city. In my case, it's not a city, but it is there in the birth certificate. It's a district in quotes.
So ulichukua tu ile nini ya birth certificate, hiyo ndio uliweka kwa nini kwa
Yeah. Kamati, everything now became, hakukuwa na disparity. Yes.
Au wewe ukijaza DS260 ndio ulijishuku ukabadilisha ukasema, "Let me change"?
It's because of unajua tuko various WhatsApp groups. Sasa kila mtu anasema hii
Hivi na hivi na hivi.
Ehe, mpaka unachanganyikiwa, unasema maybe this person is right. But I ended up consoling myself, nikajiambia, why don't I write whatever is in my birth certificate? Because I have documentary evidence about that.
Na hiyo ndio inasema hivyo.
Yes, at least ukiulizwa mbona umeandika hii, you can show them.
Yeah. Na unajua one of the things actually people don't realize ni US wakisema county, district na nini na city, they don't necessarily mean the same thing for us. Those are sometimes very two different things kwa sababu the way systems ziko hapa America niko very different na vile systems ziko pale Kenya. So ndio unaweza kuta watu wanakuwa nini, wanakuwa wanachanganyikiwa sana. Badala just keep it. Hiyo iko kwa birth certificate, hiyo weka. Iko sawa kwa sababu ina show, wakikuja hapo wataangalia. Na I don't think ati utakuwa disqualified kwa sababu umechukua hapo kwa sababu imeandikwa hapo kwa district ati kudisqualify from the DV lottery.
Yes, and it's in fact what I wrote na everything went well.
Yeah, na ukashinda.
Na nikashinda, nikaitwa interview. Yes.
No, acha nakurudisha hapa kwa entry tu bado. Ulitumia PO box ama ulitumia address ya nini? Ya kawaida?
Address ya kawaida. PO box. Personally nilikuwa na address. Yes.
Oh, pale nyumbani.
Because to check email, I ended up having a PO box.
Ah, okay.
But KCC will not mail you anything. So They will
They will not. It's nini tu part of the nini, kwa sababu kitambo they were using that.
Mailbox, yes.
Yeah, lakini siku hizi nobody wants to, hakuna mtu ako na time ya kumail nini kwa sababu ya walikuwa vitu kuibiwa na nini kupotea. Yeah. Alafu Kenya ni ngumu.
What I normally tell people is that mambo ya mailing address usijisumbue sana. It's the part, city of birth, which should be correct. Yes.
Yeah. Sawa sawa. So umefill 2NL imetumwa. 2NL ilitumwa lini?
Okay. While waiting for, sasa nimejua nimekuwa selected, si ndio?
Yeah.
While waiting for my case to be processed, I used to write email to KCC. Yes. Even with that, I think it's the same email address. So you write email address requesting you inquire about the progress of your case. So the first time you write, they may say it is still being processed. Next time they may say, wait for some few weeks. And eventually, inaweza sema it is processed.
So you kept checking with them, sending them, you sent them a few emails.
Yeah, nilituma karibu 3 kuwasumbua tu. Alafu on 26th July, I received an email saying that your case has been processed. You should be able to receive now an interview notification anytime. And luckily for me, on 15, I think it was around 15 August, I received my 2NL. Yeah.
2NL, ongelelea 2NL kwa sababu nini watu saa ingine 2NL inakuja na nini? What are the contents? Inakuambia nini?
Okay. The way you receive 2NL, una receive email telling you to check
Your account.
website, eh? Ile website ya
USCIS.
Yeah, not ile ya nini?
Ile mali uliangalia tu nini?
Results. Yes. Yes, status check.
Travel.state.gov.
Yes. So when you go there, you will find your 2NL. So you will have to maybe download or print. This 2NL will show you one, the date of the interview and where, which embassy.
Unaenda.
Aya, the members involved. Kama mimi sasa tulikuwa watu wanne, so the names of those people must be there wenye wataenda interview. So kama mko watatu na maybe kwa hiyo 2NL wameonyesha mbili, ujue something is wrong somewhere. It must involve everybody of your family.
Family.
Okay, it will also tell you now that you can book for medical.
Medical.
Yes. Na mahali pa kubook for medical, you go to your respective embassy. Yes. Alafu unatafuta email ama yes, email address ya IOM. Then you write them that please schedule for me medical, alafu umeattach 2NL na passport bio page.
Yeah. Na nini watu wajue US inaekanga vitu very brief. Haita wewe itakwambia hivi na hivi na hivi. Hii ingine information wewe ndio utajipanga nayo. In terms of kwenda kubook nini, kwenda kubook medical and all those things, getting everything ready that you need for the interview. For the interview. Kuingia group za WhatsApp by the way, juu zinakuanga mingi. Ulijua aje about hizi WhatsApp groups? 'Cause zinakuanga everybody unasikianga ana process DV lottery, unasikia zinakuanga kwa groups. Hizi groups zinakuanga wapi mtu akauliza? Kwa sababu hawa watu wote by the way 126 wako hapa wananiangalia. I'm sure they are wondering hizi groups zina kwani ni kujuana?
Aya. As I said initially, niliporudi university, nilifanya research kwa mambo ya diversity visa lottery na nikaanza kuwatch hizi ma from EBM, from Shiko, even yours, hata yako.
Yeah. Hizo siku hatukuwa tumeanza.
Yes, I think some people, maybe Mkenya Marekani, somebody like
Yeah. Yep.
Simon. So I used to watch them and then I weigh now what they are saying. You know, everybody, vile mwingine alisema, each YouTuber kuna mahali anaweza angalia perfectly. Mwingine anaweza angalia sehemu ingine. So we are not even the same.
No. Na huwezi kuwa perfect.
That's why, yes.
Na huwezi jua kila kitu.
Huwezi jua kila kitu.
Yep.
So nikaanza kwa hizi YouTube channels kuna wenye walikuwa na share their WhatsApp groups. For example, hiyo ya Shiko Hope. Yeah.
Oh, Shiko ako na nini? WhatsApp.
WhatsApp. Nikaingia. By the way, God bless that mom. Nikaingia group. Yes. Na tukajanuana na watu. Yes.
Hiyo ni mzuri. Juu hizo unajua hizo you're going through the same things ni mzuri unakuwa in such groups wanaongelelea especially just kwa sababu nyinyi ni watu wa DV Lottery, wanaongelelea stories za visa bulletin na nini, kwa sababu hizo ni vitu watu hawajui.
So the most important thing for a serious DV lottery applicant, ingia kwa groups na utajua, you will know where. Kama if you are a good researcher, utajua WhatsApp groups ni gani.
Ooh. Sima hazijapotea. Kenya US Times ni mitambo, sijui ni mitambo imepotea ama ni nini. Bwe.
Acha tukingoja arudi. Naona swali zenyu, by the way. I was just waiting amalize story. Unajua sipendagi kuinterrupt story ya mtu, napendaga amalize story alafu we can come back to the questions. Come back to the questions. And so I'm highlighting your questions while sijui ni nini imefanyika. Screen yake imeenda dark. Asi nini? Asikuwe amepotea, lakini hajapotea, hajapotea. Otherwise, hopefully story inawasaidia. By the way, if you have any questions, please, please, please write them there and I'll do my best. I usually star the questions and then I will ask them. I will ask them. I see your questions. Can you join the army from another country? Oh yeah. So I think he's restarting his nini. He's restarting his phone and then he'll be back. He'll be back. Wacha nimninie. Oh, amerudi, amerudi. Amerudi.
Simu.
Nani ni maagent wanataka hawataki tusikie information.
Yeah. Sorry for that.
No, you're good, you're good, you're good, you're good, you're good.
Yes.
I think ulikuwa unaongelelea stories za WhatsApp group na ni poa watu waingie wa share ideas na nini.
Yes, unaingia WhatsApp group, unachanuliwa ama hata unachanua wengine. And by the way, si kuona admin kwa hizo WhatsApp group akichangia sana. It's only the members.
Yeah,
Yes.
mnaingizwa alafu nyinyi mnaanza. Nyinyi ndio mna
And because people are not the same, some people will do more research than others. So people will benefit. Yes.
So tuanze hapa kwa nini sasa. So ume nini umepata 2NL, umeenda medical. Medical ilikuwaje? How was the experience?
Okay. Medical haikuwa mbaya. It's siku mrefu sana juu lazima uende by 6.
In the morning?
Yes, 6 in the morning. I was already there.
Okay.
And remember, naishi Kericho. So ilibidi nikuje Nairobi nitafute guest house niishi na familia yangu. You see?
Ulikuja the previous day ama?
Yes, the previous day.
Ndio, yeah, juu huwezi toka nini.
Yes.
Okay. And then how do you last the whole day ama the
Aya, with my IOM tulienda siku ya kwanza, hata hatukumaliza. Tukarudi the following day kumaliza ya my daughter.
Oh, kuna vitu zilikuwa ilikuwa abidi arudi.
Yeah. The issue of some vaccination ilikuwa inabidi arudi.
Okay.
Yes.
Okay. And then you said the kids are more expensive than do they tell you per person how much you paid ama they it's that
Okay, if you ask them, they will show you, but I never minded because yangu walinipatia tu cumulatively, nikasema sawa, nikalipa.
So people with families, nini? People with families hapo, because I think, yeah, you're one of the first people in my interview. You came together as a family to the US.
And I advise people to do that. Never leave anybody behind.
So people include all your kids in the entry, but also include everybody when you go to the embassy.
Yes.
Alafu ukikuja US, oh wait, before ukuja US, so umeenda medical, alafu after medical uka nini?
Embassy.
After medical uka nini? I think ni unanisikia?
Nakusikia lakini picha sioni yako. Yes.
Picha imepotea. Sijui ni nani huyo hataki tu nini tu prosper. Huyo mtu anajaribu kunyonga mitambo, tafadhali wacha kunyonga.
Tafadhali koma.
Yeah, wacha kunyonga mitambo, wacha tuongee. Yeah. Ama ni watu wapigi likes, no wonder tunakwama kwama hivi. Pigeni likes tusianguke.
Yes.
Bana, we usilale, hata watu watalala. Ukilala tu hapo umewatch, piga like, piga like, piga like. Tuta nini?
Aya, so how was your interview? How was your interview? Alafu talk about you're married, some of the things ulienda nazo kwa interview. Alafu how was yako, ilikuwa na hiccups ama ilienda smooth?
Okay, well, let me start with the marriage issue. I was married under customary, yeah, law. So ilibidi sasa nifanye formalization of my marriage. Na hiyo I did it before even application of DV lottery.
Oh, nice. So we ulijinini
Before.
Before? Aha, okay.
Yes.
So by the time ulikuwa unajaza ulikuwa tayari na marriage certificate.
Marriage certificate. Kuna ingine inaitwa certified copy of marriage certificate. Nilikuja kushughulika baadaye after winning DV lottery.
Ah, so hiyo unaenda kwa nini, kwa notary ama unaenda kwa lawyer?
No, hii certified copy of marriage certificate is from the office of the Attorney General.
Okay. Oh, you get it from there.
And it's only Okay, wacha nikwambie, marriage certificate kwa Kenya is normally creamish white, the regular one.
Okay.
But there is another one, the blue copy, called certified copy of marriage certificate, yenye iko na seal.
Kuna muhuri. Okay.
Muhuri, ehe.
Did you go to the website ama ulienda kwa your particular AG kwa hapo kwenyu?
E-Citizen is very important. Unaanza your application kwa e-Citizen na unachagua section ya certified copy of marriage certificate.
Certificate. Okay.
Then you print, una print hiyo nini, alafu unapeleka AG's office Nairobi. It's only done in, it's centralized, it's done in Nairobi.
Ah, so hizi ni zingine hizi AG,
Ni counties huko huko huko.
Hizo counties hazisaidii mtu. Lazima ukuje Nairobi.
Na lazima ikuwe ni kwamba mwenye alikufanyia marriage, registrar mwenye alikufanyia marriage akuwa ametuma returns Nairobi.
Ah.
You know when you do civil wedding, after during that month, registrar anafaa atume returns Nairobi.
Oh.
Yes. But sometimes, because Kenya is Kenya, they may delay kupeleka returns Nairobi.
Okay.
So ukienda AG's office, wanatafuta faili yako, hawapati, and you end up paying money.
Hawapati. Ah.
Yeah.
So you got your certified copy. Alafu
I got it. But a question is, did I use it at the embassy? No.
They did not ask you for it.
Niliwapatia. Wakasema hapana, hii hatutaki, hii certified copy, tunataka hii the regular one. I don't know why.
Wanataka original. Lakini watu waende na hiyo kwa sababu wao wanaweza itishwa.
I think for my case ni vile sasa marriage yangu ilikuwa before
Oh.
for lottery.
Oh, hao watu wa nini? Hao watu wa kupita nini?
After.
Hao watu wanaweza itishwa.
Wanaweza
Ah. Okay.
What I'm saying is that you should fully arm yourself. Usiseme because so and so has not been asked this document, sichukui.
I won't be asked.
Ah, ah. Utawekwa AP na AP is a long prison.
Yeah. Na hutaki kuwekwa AP especially saa kama August, September kwa sababu utasikia wamefunga, visa zimeisha.
Zimeisha.
Yeah.
So embassy now. Tukaenda embassy. That place, first of all, it's so intimidating. Vile imejengwa US Embassy Nairobi inatisha. Na iko baridi.
Ilikuwa mara yako ya kwanza kuingia hiyo embassy?
Yes.
Okay.
Yes. Na iko baridi sana. The first step, tuliitwa after checkup, hiyo checkup ya hapo nje, tukaitwa, nikaenda kupatiana documents hizo, any document that was required, birth certificate, passport, bio page, Hizo za host, affidavit of support, I-134, and then na gani tena, tax transcript.
Okay. Oh, ya nani, ya huyo host sponsor wako.
Oh. Na hujaniuliza how did I ended up getting a
Oh, kwa sababu uliongea alafu tuliongea alafu uka nini? Sijui kama ni mitambo za ile.
Malize embassy kwanza ama tu.
No, endelea tu, utarudia hapo, ndakuuliza, nda make sure nimekuuliza.
Okay, kwa embassy sasa nikaitwa mara ya kwanza, alafu nikaambiwa pay.
Alafu ngoja before uende hapo.
Yeah.
Kwa ukijaza uliweka university degree.
Yes.
Okay.
Because nilikuwa na hiyo degree already.
Ulikuwa na hiyo degree.
Yeah.
Vile ulienda ulienda na nini, ulicertify degree yako? That hiyo ni question watu wanaulizanga, si watu wengi wanaongeleaga walienda na university, wengi ni case, ile KCSE.
Okay, when I got my 2NL, one of the first steps ni ku verify your KCSE. It's only the KCSE that is verified.
That is required.
Niliverify na NEC ikasubmit my report to the embassy. But
Ulipa pesa ngapi? Ni ngiri? Ni mbili ama ni 25?
2300.
Okay.
I don't know kama imeongezeka sahi. But vile uliandika kwa DS260, if you have the degree, lazima upebane nayo tena embassy. So
Lakini you don't need to verify your degree.
You don't verify your degree or your PhD, no.
Unaenda na nini yako, degree yako kwa embassy just in case wakiuliza.
Yes.
Okay.
Na kuna kitu kingine unapeleka embassy, PCC.
Good conduct.
Yes. Police clearance. Yeah.
Certificate.
Certificate. So what was your question?
Oh no, ulikuwa uko hapo, wamekucheck, wamekuitisha documents, umepeana hapo, alafu na umelipa, ulilipa huku, unaweza lipa before time ama unalipia hapo hapo?
Na nimelipa. During sasa hii wakati wa kuitwa ya kwanza unaenda kulipa.
Okay.
Sasa nikalipa, nikaambiwa your nini ni 165,000.
Yeah.
I know imeongezeka siku hizi, but okay.
Yeah, kuna sahi waliongezewa nini? Waliongezewa $15.
Okay. Alafu I paid in cash.
Yeah. Ni hii shamba. Hii shamba bado ndio ina Okay.
Hii shamba sasa. Hii shamba. Hii broti.
Hii brought okay.
Ehe, inafanya kazi. Yes.
Kaching tumefika sasa 322,000 kwa watu wale wanaweka account.
Yes. Wenye wanafanya hesabu.
Wale wanafanya hesabu 322,000.
And maybe to put it into perspective, hii pesa natumia from medical to interview. At this time sijauza plot, but what I did, I went to the bank. Nikaborrow 350,000.
Na hiyo collateral ya nini?
Yeah, ile ka plot.
Akaplot kamesaidia sana.
Sana. So nikatumia hii ya bank sasa.
Ukaitisha ka floater.
Ehe, ya bank na hiyo ikasaidia. Nilipomaliza interview embassy, hiyo pesa ya nini ni karibu imeisha. Pesa unasema 300 and umesema 320 or what?
322, 322.
Unaona hiyo ya loan karibu imeisha.
Imeenda.
Imeenda.
Yeah. Okay.
So I paid na wakaniambia ngoja nje utaitwa. After 1 hour they called me with everybody kwa my family. Tukaenda tukaulizwa tu simple questions. Where are you going in the US? Nikasema Maryland. Nilikuwa naenda Maryland, by the way. So who is your host? Is it, unajua niliandika in my DS260, niliandika somebody else.
Alafu by the time uliingia sasa, tuambie sasa. Juu umeongea na jamaa wa New Mexico, akakupatia address, alafu utatafuta host before interview.
Akanipatia address peke yake. Wacha ni Because it is very important, wacha niseme how I got my host. Nilipopatiwa hii address na yule mjamaa wa New Mexico, nikatafuta host and na kwa bahati mzuri nikapata my sister. I know it's a long story. Yani biological sister. Ni vile sasa, see, I told you I was raised by a single,
Oh, single mom. Okay.
but my father alikuwa na daughter.
Oh, naelewa. Hata mimi yeah, same WhatsApp group, same WhatsApp group, yeah.
Umeelewa? Yeah, same WhatsApp. Na God is so interesting.
Alikuconnect na yeye just the right hiyo.
Hivi yani vile naambianga Mungu, watu Mungu ni wa ajabu ni hiyo. Yani aliniconnect hivi. Juu nilijaribu watu wengine wakasema we uko na sister mahali fulani. Why don't you?
Ask.
Na nika gain courage. Nikaambia huyu sister niko na hivi na hivi. Yeye akasema, "Oh, it's okay. We are of the same blood. I can help you with that." Na akanitumia documents. Remember, address yake ni Maryland. Ako Maryland.
Na umeweka New Mexico.
Yes. Na tumia affidavit of support, I-134, passport copy yake, no, driving license copy,
Na IRS transcript.
Hizo IRS transcript amenitumia huyu sister. So kwa embassy, wacha nirudi kwa sasa kwa embassy. Nikaulizwa, "Who is your host now between the two?"
Host. Oh, walikuuliza hivyo.
Yeah.
Okay. Kwa sababu wanaona nini?
Juu kwa
Wanaona hapa hii affidavit yako inasema tofauti na DS
Yes. So nikaambia, "Okay, my host is this new sponsor mwenye amenipatia documents."
Okay.
Wakasema, "It's okay. We shall now update your," wakaniuliza, "Do you want your green card to go there?" Na waka update my address.
Okay.
So it's not a big issue. Yeah, it's not a big issue.
Yeah, and some people do that kwa sababu ndio utume DS 260 yako haraka, usifanye na delay, alafu host utashughulika na yeye.
Haraka sana. Yes, it's not nini.
Yeah.
So nikachagua sasa the new host na nikaambiwa, "Congratulations, you've been granted visa."
Uliuliza swali moja?
Sio moja, hii ya shule, ulisoma wapi university?
Oh.
Hata hawakuuliza ile ya form 4, ulisoma wapi university?
Okay. Walikuitisha certificate? Ah, nini degree yako?
Yeah, yes.
Okay.
Nikawapatia. Ulisomea nini? Ehe. Who is your host? Si nikawaambia. Where are you going? Nikaambia. Ehe. Do you have other children apart from this?
Ah, ehe.
That is the common question. Alafu hiyo ikawa tu hivyo.
Ukawaambia.
And interestingly, nilipokuwa nikifanya interview nilikuwa nimeanza angalia kwa meza alikuwa ameweka green paper na iko na majina yangu na ikawa mzuri.
Ah, okay. Ah. Yaani hiyo interview hainaga pressure. Process ndio iko na pressure. Process ndio ukapewa, akakuambia zikatumwa, ukapewa, sasa ukaninia. Ulikuwa ushaninia mahali wanatuma ama hiyo fee utalipa hapo.
Hiyo ya green card ama?
Ukishapewa visa.
Oh, no. Okay, ukishapea, unajua sasa when you receive 2NL, you have to register with DHL, which is also the embassy. It's part of doing registration with the embassy.
Okay.
And it's your fee yenye utalipa kwa ya visa ina cover that.
Oh, so uta need kulipa additional amounts kunini?
No, you don't need. And then let me tell you, tuko wanne. Nilireceive three green papers.
Okay.
Moja ya msichana yangu sasa ikawa yellow juu IOM haikuwa imetuma medical report yake.
Oh, juu alikuwa ameenda a day early ama a day later.
Yes, I think that was it. Alafu kulikuwa na COVID issue.
But they later wakatuma na ikawa everything became okay.
Okay. So walikupatia green lakini wali ni nini? Alafu lakini wakatuma kila kitu after. You didn't go to the embassy again.
Yes. Yes.
Ah, okay. Okay. So passport imetumwa.
Ah, yeah. Okay.
No, passport imetumwa alafu umenini unakaa Kenya ama unataka utoke uingie Amerika?
Bado there is something very important. Ukireceive hizi vitu kwa DHL, you have to read. Lazima uweze kusoma your visa if it is correct.
Inasema.
Nikasoma ya msichana yangu, walikuwa na miss something in the passport section, passport number.
Ah.
You get, yes. So you have to be very careful. Saa ile una receive, uangalie kama ina tally, ina
Inaandamana na nini yako.
Yes.
Aha.
Ikarudishwa hiyo nini, ikarudishwa and some
Hapo DHL hapo ndio wanakurudishia.
DHL. Yes, DHL.
Okay.
Na baadaye wakai correct.
Ah. Alafu so umepata
All the
utafanya biashara yako, hebu tuambie kwanza biashara yako, mpango ya kukuja US ziliandamana aje sasa?
First of all, mi si kuambia majamaa
Hii kitu si ni wa Kenya tu kawaida, umefanyia hii kitu chini ya maji, hakuna mtu anajua.
chini ya maji. Hata okay, hata wenye nilikuwa najaribu kuwaomba pesa nilikuwa nawaendea tu in another way.
Oh, okay.
Yeah.
Aha.
Obviously hiyo ya kuomba pesa haikufaulu, nikatumia.
Yeah. Aha.
So si kuambia watu, nilikuwa naendelea na biashara yangu as if nothing is happening behind the scenes. It's only that wakati nilipo receive visa, nimeona sasa the rubber has met the road. Nikaandaa sasa farewell,
Sherehe. Haya.
sherehe.
Ndio unashtua watu unaenda Amerika.
Alafu interestingly, wacha nikuambie, God is alive. My father, we reconcile with my father. Sasa vitu ikakuja hivi.
Aha. Oh, ile time karibu utoke.
Ehe.
Ah, nice.
Yeah.
Did you grow up with him ama umesema you grew up with your mom?
Yes.
Mzee alikuwa mahali kwingine.
Kwingine. Lakini hii green card ime
Ah, kwa sababu my son anaenda America.
alafu my daughter is hosting him.
Oh.
Umeelewa?
Yeah.
Yes.
Ah.
Yeah.
Ah.
I have a funny life story. So
Tunafanana by the way, juu pia mimi yeah.
oh, okay. Yeah.
Pia mimi I grew up with a single mom, alafu I reconciled with my dad before akuje pass. So naelewa hiyo nini. Naelewa hiyo. It's a good nini, it's a good thing.
Yeah.
Ni kitu ni ngumu lakini ukiwa willing na ni kitu mzuri sana by the way kufanya hivi.
Na ujue vile Mungu anafanya, nilipomaliza form 4, I went to look for my father. Sasa nikitaka kuingia college. Yeye akafanya mambo zake hivi hivi, eventually haikufaulu, unaona?
Akusaidie. Aha.
And I told him to his face that we shall meet again.
Okay.
Yes, we shall. So wakati alikuwa nilipowin hii kitu, the time alikuwa naandaa hii blessing ceremony, unajua aliandaa blessing ceremony,
Aha. Yep.
he was so amazed because whatever I told him happened.
Ulikuwa umemwambia I will see you.
We shall meet again.
Ah, that's nice, man. That's nice.
Yeah.
Nice that mli reconcile na yeye before uanze safari.
Yeah.
Alafu how long did you stay from kutoka hii upate visa alafu nini to coming to the US?
Nika book flight sasa na nilitumia agents, so nikalipa 425,000. Unafanya hesabu? Aha.
425,000. Hii ni buroti inakuja full force.
Na ujue sasa huyu ni mtoto alikuwa raised from a humble background.
Wadau, tumefika 747,000.
Ehe, imagine.
So plot ulinunua 200,000, umeuza 1.5, umetengeneza faida ya 1.3 million.
Million. Alafu, ehe, interesting thought of mine.
Alafu 747.
I was in a strategic location whereby there was a school and hiyo shule haikuwa na expansion, mahali pa kuexpand. So nikatake hiyo advantage. Umeelewa hiyo?
So they had to, they really wanted that space.
They had to buy. Ehe, hata hawakubargain. In fact, I thought later, nikafikiria kumbe ningeongeza hii kitu.
Sikia Mkenya.
Mkenya.
Ningewagonga tu.
Oh yeah, the first person niliambia about this plot, akasema anaweza toa 1 million.
Yeah.
So sikutangazia broker, by the way. Nikasema hapana, hii 1 million sitaki hiyo. Nikaendea sasa huyu wa shule, nikamwambia, "Oh, I want to sell this thing na nimeona we ni mtu wa kwanza." Unajua huwezi ambia kuna mwingine. Nikamwambia,
Wewe ni mtu wa kwanza kuongea na yeye.
"We ni mtu wa kwanza ambao nimeona at least hii kitu inaweza kukusaidia because you need a room for expansion." Na akasema ni ukweli, umefanya vizuri. Akaniambia, "How are you selling it?" Nikaambia 1.5. Akasema huwezi fanya hata hivi. Nikasema hapana, most people will really need this plot. It's only that hiyo respect yangu na wewe nataka idumu. Akakubali.
Akakupea.
And so tukasign agreement in such a way that ananilipa hii pesa na anasign, unajua kuna 350,000 Kenya shillings ya bank.
Okay.
Tukasign standing order. Sijui kama watu wanajua hiyo standing order ni periodic payment mtu analipa to the bank.
To the bank.
Yes, tukasign na hiyo ilikuwa ina end the time loan yangu ina end. And by the way, as we talk now, alipa kumaliza.
Ishamalizika. Oh.
Yes.
So ni kama uli 1.3 lakini kulikuwa na kafee hapo kama 300,000
Hii ya nini?
Ya hii ya bank kuprocess hii kitu.
Okay, bank walinipatia 350,000.
Oh, unaongelelea ile kaloan ya kanini? Ile advance, ile ka advance ndio uprocess hizi vitu zikiendaga.
Yes, loan ya Na hata bank haikuwa inajua I am traveling. I don't think they would have given me the money.
Ah, okay.
Yeah.
Okay.
So tukaagree, nikapeleka huyu buyer to the bank, assigned nini standing order, ikawa hivyo, shamba ikakuwa yake.
Ah, very nice, very nice. So ongelea kidogo about nini?
Ehe. Ticket ama
Story ya follow to join na nini na family. 'Cause najua hiyo watu huuliza sana. Wewe ukijaza DS260 ulisema unaenda na familia yote.
Wote.
Na yule hataki kunini kwenda na familia.
Okay, nimekuwa hapa US na niko na marafiki who are trying to do petition and they are struggling to do that. It takes time. So I will not encourage somebody to be in such a situation whereby you are straining the relationship of your family. So ni vizuri mkuje wote. Petition may work, but it will take time na ita strain familia yako vizuri proper. Unajua si fast. Yes, you will not be prioritized, by the way. Yes. So and that's why nasema
Kwa sababu utakuwa second preference kwa sababu you are just a green card holder.
Yes. Hata wewe si citizen.
Yeah.
Yeah.
So safari ulikuja peke yako kwanza ama ulikuja na familia?
Wote.
Ndege moja.
Wote. Sasa unajua sasa niko na pesa, sawa.
Uko na ile pesa ya biashara alafu biashara ulifanya nini?
Biashara, okay.
Uliuza
Nilianza kupatia watu mahali nilikuwa nauzia.
Client list ama
Yes, hiyo. Alafu nikawaonyesha watu.
Au kuuza goodwill? Unafaa uliuza goodwill ya biashara?
Singeuza, lakini unajua ilikuwa ni kitu haraka haraka.
Hii imefanyika haraka, lakini wewe unakuja kutengeneza dola hata sasa ushughuliki na Kenya shillings.
Yeah. Yes. So one thing is, nilipoambia watu I'm going to the US, nikifanya farewell, people could not imagine that somebody like me can come. Atatoa wapi hii pesa? Ngoja atuite harambee. In fact, somebody told me that, "Hey, hujatuita harambee." Ajui niko na kaburoti.
Guy, alafu unajua pia kama unaweza, by the way, bila kuita harambee, ni poa ufanye vitu, sababu sasa hapo ndio pia watu wakikufanyia harambee, wakifanyia harambee watu watashindaga, tulimpeleka kama sio sisi hangekuwa hiyo Amerika.
Sense of entitlement.
Yeah? Hey, kama kuna watu wamekuliwa juu ya that thing, like people pay for you, they always remind you, unakumbuka kama sio sisi you would not be in that America. Nisomeshe mtoto wangu.
So nika travel on December 12th to the US, the land of opportunity.
Land of milk and honey.
As they say. My first, okay, port of entry. I know that could be very important.
For someone.
Yes, port of entry yangu ilikuwa Chicago. There is an airport called sijui O'Hare. There is a way of, yeah, O'Hare.
O'Hare. Yeah, O'Hare International Airport, the biggest one, yeah, one of the second biggest in the US.
So nikapatiana the envelopes. Kuna envelopes unapatiwa kwa embassy, and then I was admitted at this place. And I had to make sure that address ya nini yenye niliandika kwa DS260 has been correctly updated. So nikauliza mtu wa port of entry update my address.
Okay. Mahali na
Interest embassy haikuwa imeupdate, ili walisahau.
Oh, okay.
Huyu wa nini akanini aka-update. Akaniambia, "Do you want your social security or green card to go there also?" Ndio. Yes.
Ah. So uliingia Maryland?
Niliingia port of entry yangu ni Chicago.
Oh, Chicago, alafu Chicago ukachukua connecting.
Ehe, to Baltimore, WI, PWI.
Baltimore. Ulianza life Baltimore ama ulianza life wapi? Ama ilikuwa what city?
Nilianza life ni Baltimore County, mahali inaitwa Owings Mills.
Okay.
Nikaanza mahali huyu sister wangu wako, nikaanza life hapo. Of course it's a new environment and kulikuwa na culture shock.
Ah.
So tulichukua time ku adjust. Yes. You want to ask something about that or?
Yeah, about nini? Your first maybe month or so in the US, some of the things, sababu unajua kuna vitu kama social security card number nini hizo kusettle tu. What were your first things kufanya? Watu are very different in the way they do these things.
Okay. Nilipokaa Maryland, 10 days later social security ikaingia without applying. By the way, unajua kuna watu wanasema when you come you have to apply again. No, si ku apply hiyo, because initially vile nilijaza DS260, there is a place where they in a way tell you to apply.
Wanakuuliza kama unataka social na nini.
So social yangu ikakuja 10 days after arrival. Then 26 days later from the date of arrival, green card ikaingia.
Kadi ikakuja.
And with green card sasa ni kuanza kutafuta jobs.
Kwanza kutafuta kazi. So wewe uli relax. Unajua kuna mtu amefika tu hapa anataka kuguza hiyo dola.
Ni relax juu sasa unajua sasa kwa wenyewe.
Uko kwa sister yako.
Na ukiwa kwa wenyewe alafu ni relative, you have to behave.
Hey, lakini ya. Hey. Alikuwa na familia sister yako ama ilikuwa yeye?
Yeah, hata yeye ni family of four. Yeah.
Eh. Sasa mko umekuja umeongeza makua budget ni watu nane.
Tuko wanane. Yeah.
Budget ni ya watu wanane na hiyo unga ya Amerika sio very cheap.
Yeah. Then coming to the US, kitu ya kwanza nilikuwa shocked, tukaenda church. Haya, before even we went to church, kuna party tulienda. In this party, kila mtu alikuwa anakunywa alcohol. So they were shocked, mimi sikunywi. Yani mtu anakwambia, "So you are above 21." Sasa nikaambia, I don't normally use that. And people here are very funny. They will sanitize alcohol to be called wine. Of course, I don't dispute that. But kuna watu wanajijenga na hiyo style. Wanasema hii ni wine. But wine unalewa tena, si ndio? Yeah. So that was my culture shock ya kwanza. Alafu the same same people, we are going to them kanisani kesho maybe on Sunday, yes.
Na mlikuwa mnasherekea nini?
Wanakunywa pombe mpaka wanalewa. Sasa nilikuwa nauliza, hii wine yenu mbona mnalewa kama ni wine?
Yeah, ukiingia mambo ya culture shock ndio utanini. Juu saa ingine unapatanaga na pastor ameshikilia mchupa ya Guinness, alafu kesho anatwanga injili kama kutwanga injili. Eh?
I was even shocked because kuna mwingine anatoka church hivi nje hapo sigara.
Yeah. Kuna mwingine niliona nini, by the way, alikanyagia, nilikuwa naenda kuongea kwa kanisa yake. Patana naye hapo hapo kwa mti ameshikilia sigara kubwa. Alafu akanini akaikanyagia. Unaona vile wanaikanyagianga hapa na mguu. Alafu akaingia kushikilia neno.
Yes.
Yeah, it's very very interesting. Alafu tuambie kazi yako ya kwanza, alafu nini, how you decided about nini kuingia sasa Air Force.
Okay, kazi yangu ya kwanza ikawa ni Home Depot.
Okay.
Nikafanya kidogo hapo, then after doing research and given that I have family, nikatafuta njia ya kupata stability very fast. Then nikaanza kutafuta recruiter. Nilienda online, nikafanya research different branches of the military and their requirements.
Okay.
And then how did I get my recruiter? Through online.
So you just went online and searched.
Yes. Yeah, okay. Website ya military, the different branches. Ukienda hapo, uki sign up, una leave your details. Eh? Then a recruiter will be scheduled to call you automatically from your nearest zip code. Eh? Yes.
Okay. No, go on. Keep going on.
Yes. So after application, recruiter akanitafuta, akanipigia simu, mi nikaambia, akaniambia, "Do you have a car?" Nikaambia, "Hapana, sina gari."
Okay.
"It's okay, I will come for you. I take you to my office, then we finalize everything else." Hujauliza why did I join Air Force?
Ndio ni, yeah, ni juu ulikuwa na hizo options zote.
Nilikuwa na hizo option. And then the reason I joined Air Force ni age factor. Mi ni mzee sana.
Okay.
It was only Air Force and Navy na Space Force.
Wame extend.
Air Force, Navy na Space Force ilikuwa ina allow the people of my age range, of which itasema ni ngapi.
Wame extend. Ni more than 35.
Yeah.
Okay.
So that is the reason nikachagua Air Force.
Ah.
Alafu again, after doing research nikaona mahali kuna flexibility ambao wanaweza accept what I studied back home ni Air Force. Nika apply hapo, wakanipigia simu na process ikaanza.
Ah. Walk us through hiyo process yote ya nini ya nini wanaangalia nini, alafu bootcamp na hiyo story yote mpaka saa hii.
Oh, okay, after applying online, recruiter akanipigia, tukaenda kwa ofisi yake, akaniambia, "Bring all the required documents."
Okay. No wait, na hii ni how long after umeingia US?
Hii nilianza mambo ya kutafuta recruiter ni it's around February.
So, okay. So umeingia alafu ulikuwa umefanya Home Depot nini miezi ngapi?
Yeah. I think hiyo January na hiyo February.
Okay. Alafu okay.
During that time nilikuwa na contact hii mambo ya Air Force.
Okay.
And then mambo ya verification sasa ya kuna kitu ulikuwa umesema mambo ya degree. Nilipoenda kwa ofisi ya recruiter, first of all, one of the requirements yenye wanahitaji hawa watu wa military ni you must be an immigrant, ukuwe na green card. Yes. Alafu ukiwa na green card kwa masomo yako, at least high school qualification.
Okay.
If you have anything more than that, they must be evaluated.
For you to be ongelelea hiyo kwa sababu kuna different ya regular na officer.
Evaluation. Okay. For immigrants, they qualify through enlisted program because mambo ya officer wanahitaji citizens.
Okay. Lazima ukuwe citizen ndio ukuwe officer.
Officer. Yes. Yeah. So yangu nika qualify through enlisted route, na with my degree I had already evaluated my degree with WES.
Okay.
Nilifanya nikiwa Kenya, by the way. Yes, and it cost money. It costed me about 31,000. Yeah.
Okay. Kuevaluate hiyo nini yake. So wakaangalia hizo nini, alafu you
Akasema iko sawa. And by the way, WES wanakutumianga a seal envelope.
Envelope unaenda nayo unapatiana.
Niliwapatia kabla hata haijafunguliwa. Akasema, "Oh, this looks okay because it has been evaluated by WES."
Okay.
And for those people wenye hawajui WES, WES ni evaluating body.
Evaluation, yeah, inajulika watu wengi tumia WES.
Yes.
Okay.
So what else were you asking?
Hiyo, yeah, sasa hiyo process yote ya nini ya ulipewa bonus, by the way?
Sio kazi yote inapatiwa bonus. Bonus, okay. Nilifanya ASVAB.
Okay.
Thank you for yes, nilifanya ASVAB.
Mtihani ya kuingia placement.
Nilipopita, watu wa cyber security wakaniandikia email, wakaniambia, "Given your ASVAB, you clearly qualify for cyber security job.
Okay. Nice.
However, you are not a citizen yet.
Okay.
So unaweza chagua any other job as unaweza fanya cross training later on." Umeelewa?
Yeah, nimeshika.
Sasa hiyo cyber security bonus yake ingekuwa 12,000
12,000 US dollars.
US dollars. Yes. Najua.
Tuwaambie ama tusiwaambie hiyo ni pesa ngapi? Na rate ya saa hii usifanye watu bana. Economy Kenya ni mbaya. Economy ni mbaya, usiwaambie bonus ya kuingia tu military ati ni 1.7 million.
Yes.
Yeah.
So siku qualify, nikachagua, kulikuwa na finance position.
Okay. Okay.
Na vile nilifanya finance nikasema, "Ah, why don't I do this?
Yeah.
After all, not everybody will be a nurse or anybody."
Yep.
Yes, wakaniambia, "You can be a finance controller." That's what I am doing now. Then after this process, Medical.
Ah.
Aka schedule for medical. Mimi nimepita ASVAB, by the way.
Okay.
Na ASVAB ya Air Force iko juu kuliko za any other branches.
Ah, score yako ilikuwa gapi?
Nilikuwa na 89.
Ah, okay.
So nimepita ASVAB, aka schedule for medical ambayo inafanywa kwa MEPS, inaitwa Military Entrance sijui Program Station. Nikaenda ikawa successful, sikuwa na issue. Most of the time they will check drug issue.
Okay.
Kama umetumia bangi, at least ungoje maybe for 6 months na ukunywe maji mingi.
Ah, nilikuwa nataka nini?
Yeah.
Hope alikuwa anakusalia. Najua ulisema nini?
Oh yeah, he's a good lady. Hiyo program yake ilinisaidia sana.
Eh. Anasaidia sana by the way. Hata Shiko Hope by the way, hata nini jana ama ni juzi tulikuwa na nani na Culture, Benson Culture. Imekuwa ni wiki ya Benson kwa sababu tuko na wewe Bernard pia.
Yeah.
Nani pia amehostiwa na Fins pia. So na Shiko Hope ako na nini pia, ako na hosting company. So yeah, anafanya kazi poa.
Vile WhatsApp group yake ilinisaidia sana. Hata hii yake ya Shiko Hope TV, I used to watch these videos na imesaidia.
Ah, Imesaidia. Yeah. Mama wa power sana.
God bless you, mama.
Mama wa power sana.
Yes.
Mama wa power. Aya. Tuendelee. So ulikuwa unaongelelea hapo kwa nini? After ASVABs, umeenda umefanya ASVAB umenini?
Nikafanya medical, nikapita, no issue.
Okay.
And what they are checking with medical ni drug history. Labda umetumia drug sana mpaka ina affect the system. Hawataki hiyo.
Hawataki. Aha.
Na si ati hujai tumia drugs, lakini kuna percentage wanaangalia.
Yeah.
Yes. So mi nikapita. They schedule now for initial swearing in. Hiyo ni swearing in ya kwanza.
Ya kwanza, okay.
Wakati tukafanya hiyo na tukaship.
Aha.
I don't know if I'm going fast.
Uko sawa, uko sawa. Ukaship, kuship ni kuenda. Nita translatea.
When 4th April 2023, the year of the Lord.
Ah, okay.
This year, yeah.
Hiyo the Lord, 4th April ndio uliship kwenda pale mazoezi.
Texas, yes.
Ah, okay.
And kwa mambo ya mazoezi, for those who want to join, please, ukifika US, anza mambo ya kukimbia kimbia.
Aha. Wasikuwe na one pack kama mimi.
Yeah, kimbia, kimbia.
Anza tizi.
But I know for most Kenyans, hii kitu haiwezi washinda.
Yeah.
So Mkenya asiogope. Yes.
Ah. Bootcamp ilikuwaje?
Okay. Yetu inaitwa BMT, Basic Military Training.
Oh, bootcamp ni ya army.
Yeah.
Yenyu inaitwa BMTC.
BMT,
BMT. BMT ina stand for?
Basic Military Training.
Oh, basic. Okay.
Na inafanywa watu wa Air Force wanafanyia Texas. Lackland, Texas. San Antonio.
Oh, wanafanyia Texas. Okay. San Antonio, okay.
Yes, so inamaliza 7.5 weeks.
Okay. 7.5 weeks.
Unaona ni short, si kama ya Kenya.
Alafu ni nini? Ni Mkenya anaweza, si ndio? Hii si kitu ati ita nini?
Mkenya anaweza, so Mkenya usitishwe na physical exercise. Okay. Kitu yenye ilikuwa na shock watu ni kupigiwa kelele.
Eh.
Ho, shouting.
Oh, hii ya asubuhi na nini? Eh.
Yaani ukishuka kwa basi hivi tu, pa,
Unashautiwa.
shout. They want to break you down. Hata saa ile unakula,
Eh. Unasikia tu mtu ame
unatumia 10 minutes, wanakushautia, alafu you have to march always. Yes. So I had an issue with marching because nikiwa Kenya, nikiwa primary nilikuwa scout. Marching ya Kenya na pia na other Commonwealth countries ni tofauti.
Ni tofauti na marching.
Tuna step hivi.
So I was out of step. Watu wana maji vizuri, hii ya kutembea yangu ya Kenya ni hivi.
Uko na miguu mbili ya left.
Yes.
Okay.
Alafu kusalute Kenya tunafanya hii. Hapa ni tabia mbaya. Inafaa ikue. They believe they were not colonized. I don't know why. So it was a challenge. Hiyo kuwa shouted. Chakula ziko.
Okay.
You are fed very well, but it's a control environment. So kama umezoea maisha ambao iko control, you will be good to go. It's good.
Ah, okay. Kuna maswali mingi zimeingia hapa hivi. So ukamaliza nini, ukagraduate?
On May 26th.
May 26th.
Yeah, I think it was May from, no, very sorry. May 24 to 25, yes.
Okay.
24th and 25th. Graduation in 2 days.
Na ulianza hii kitu around March?
Sio March, April 4th.
Oh, April 4th mpaka
Wanaanza training yangu ilianza April 4th mpaka 25th May.
Oh, no, nilikuwa nasema kutoka ile siku uli sign. Yeah,
Process nilianza February.
Okay. Ah, uka graduate alafu sasa ndio officially wakakupost. We, citizenship ulipata?
Nikiwa BMT.
Oh, okay.
This is okay. Nilipoingia the first day wakasema, "Who wants to be US citizens?" Nikaweka mkono juu na Waafrika wengine. By the way, Africans ni wengi kwa Air Force. Nikaweka mkono juu, wakauliza wangapi wako na USCIS account. I already had that. So na wenye hawakuwa nayo, they were being helped to create one. The reason being, the second week they start now scheduling you for USCIS appointment within the base. Iko ndani, wako na ofisi kwa base.
Okay.
So wanaanza ku process in how to fill N400 na jinsi ya kujaza maswali. And with us, those questions, you are given the questions and the answers
So unapewa Okay, anataka upite by fire by force.
to pass. Yes. So by fifth week, I was sworn in as the new US citizen. And technically, my children automatically became US citizen.
Citizen.
It's only for the wife ambao sasa I will have to petition for her after 3 years.
After 3 years kunini?
Yes.
Ah, nice. Na so sasa ulinini, by the way, umeingia cyber security ama bado una transition kutoka finance?
I'm still finishing my, okay. When I graduated kwa BMT, nikaenda tech school. Karibu tusahau hiyo tech school. Tech school yangu ilichukua almost a month. Nilienda Mississippi, South huko.
Ah, Mississippi.
Yes, Mississippi.
Okay.
Isla.
Okay.
Nikamaliza hiyo tech school. At tech school unasomea kazi ambayo ulichagua when you are being enlisted. Na mimi nilichagua finance, so they taught me financial stuff, financial matters and how they operate. Obviously, finance hapa is a bit different, iko different na
Finance nyumbani.
Yes.
Ah, cool.
When I finished, they posted me to Oklahoma. Yeah.
Ah.
So this is now my first base.
So saa hii tunaongea na wewe uko Oklahoma.
Oklahoma.
Ah, uko wapi Oklahoma?
Inaitwa Altus.
Altus.
Yes. Middle of nowhere.
Altus, Oklahoma.
Yeah.
Mtu anauliza salary ya military. Mtu anauliza salary ya military na benefits. What salary na benefits?
Okay.
Wacha nianze na benefits. First and foremost, you are afforded an opportunity to become a US citizen within some few weeks, unlike the normal route ambayo inamaliza 5 years.
5 years.
So hiyo uraia.
Unakuwa citizen.
Secondly, as a new immigrant, inakupatia stability because unapatiwa nyumba. You are given house, they pay for your housing, which is an important thing for immigrants because as an immigrant huwezi kuja from Kenya ukuja ukomboe nyumba directly, no.
Hauwezi, unahitaji nini? Credit score mzuri na history.
Yes. So they accommodate you with your family. The more members of your family you have, the bigger the house will be.
Ah, so wanakuninia, haulipi mortgage?
Hii ni sasa sijaongea mambo ya mortgage, hii ni basic housing allowance.
Oh, okay.
So wanakulipia renting and you can choose to live on base or off base.
Ah, na sasa wakikulipia hii allowance unaweza tumia kwa nyumba?
Kulipa mortgage, yes.
Okay.
Yes, you can do ulipe mortgage. But related to that, there is VA loan for mortgage.
Yeah, yenye ni 0%.
Yes, alafu sasa hii VA loan, what you will only pay ni inspection fee ya 1000.
Haulipi closing cost.
Inspection fee, inspectors kuja kuinspect hii nyumba niko sawa, inafaa binadamu waishi. That is it.
Okay.
And then the VA people will pay. Okay. Unaweza tumia yani, you can plan yourself in such a way that you are using PAH, basic allowance for housing, you pay for mortgage. You can always do that. Umeelewa?
Yeah.
So kuown a house in the US Army, in the US military is very easy. Housing. Haya, medical benefits free for the main member and the family members, iko free.
Go free.
And hata mambo ya dental free. Najua dental hapa US iko very expensive.
Expensive sana.
Juzi nimeenda kusafishiwa meno. It's a process. I don't know even to say. Ukienda outside huko, it costs money, a lot of money. So medical benefits free. And then discounted living. Nikisema discounted living, you receive basic allowance for subsistence. The food you eat, kuna allowance unapatiwa. Hata ukinunua, kuna military discount.
Kuna everywhere unaenda kuna discount. Wanakuuliza, "Are you military?" Discount ziko kila mahali.
Yes. Fourth, mambo ya education. You are afforded uweze kusoma for free. Upate degree yako for free. And these things can be transferable. You can transfer these benefits to your children. Of course, with terms and conditions. Another thing, ni mambo sasa ya if you get out of the military and you have the transferable skills, even if you don't have, you will be given priority number one in terms of employment.
Employment.
Yes. Naona hiyo ni vizuri juu at the end of the day, we will not be staying in the military forever. You will get out and you will need to be employed. Nafikiria hizo ni benefits. Alafu salary is enough. I think hiyo ni salary you can easily Google. It's enough to sustain you because
So you're getting all these other benefits. You're getting all these other benefits that are helping that you don't have to, because a regular person is paying for mortgage, rent, paying for food, full price, but you at least you're getting some, and then medical, a regular person is paying.
House.
So at the end of the day, it's good.
And there is health insurance also, which is full.
Yes. Alafu sasa hii periodic naona health care, how they treat the military people, kuna vile health wameweka juu, unaweza access top notch hospitals at no cost, military inalipa. So in a nutshell, this is good for immigrants, inakupatia stability ASAP.
We Bernard, ndio tunini kwa sababu I think tuliniwa ni I have a prior commitment. Maybe let's go through some questions really quickly. But you have a lot of good information, by the way.
Yes.
Now before hata tuende kwa any questions na nini, guys, please make sure you like, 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 maze, like, share, share the video, because this is good information for people. Please do that. But also Bernard ametupatia tu part of his story kidogo, and the Kenyan American Home family tuko hapa, we nini wenye wako hapa 170 of you na wenye wataona, I want you guys to go and show support mazee kwa Bernard. Bernard hanyimani information, very generous. Mpaka hapa tumetoka hapa na business ideas, mkatoka hapa mkijua story ya green card, mkatoka hapa mkijua mambo ya Air Force. So tafadhali, tafadhali, please, please go, nani Bernard, waambie wakitaka kukufind where are they, what are your social media handles?
Okay, kwa YouTube ni Kenya USA Times TV.
Hiyo imeandikwa hapo chini.
Ni hiyo, yes.
Okay. And then nitamtag kwa hii video.
Yes.
Nitamtag channel yake.
So that's how to get me. Yani,
Is that uko TikTok nini ama Instagram ama?
Okay, TikTok because of security reasons.
Oh, military, yeah.
Yes, we are not allowed.
To nini?
Though some people are there, nimeona some members of the military, but
Watu wako lakini ni nini ya. Yeah.
Itasumbua.
Serikali inapigana sana na TikTok, yeah.
Clearance, security clearance itakuwa issue because they will see.
Wanaona wewe unaenda hapo kunini. Ah, okay. So some questions then maybe. So please guys, nyinyi mnaniona hapa 166 of you na wenye wataona hii video ikiupload, please go show support mazee. Show support to our brother. Man, let's support each other. Me, I always love support him. He has good content. Ukienda kwa YouTube yake ako na information, very good information on the DV lottery. Najua ako na information on the military. Ukitaka kunini. So please show him support. Wacha tunini some questions. So when Bernard went to the embassy with the family, wife and children, oh, what anauliza kama are the wife and children asked questions at the embassy or is it just you?
Okay, I remember wife aliulizwa, "Is this your husband? Are this your children?" And that is all.
Okay, so that's the only thing that they were asked.
Yeah.
Medical insurance. Wait. Oh yeah, he's talking about, yeah, medical insurance. It's yeah, that's a big thing in the US, and for the military to take care of that, that's good. Okay, so if you ukiingia US military, ni gani mzuri kuwa active ama reserve? Active duty.
Okay. I don't know if I can answer that directly. So, ukiingia military, you can choose. First of all, you have to decide on the branch you want to join. After identifying a branch you want to join. And by the way, all the benefits kwa every branch ziko the same. Na it will be out of your preference. So when you decide, you can decide to be active duty or reservist.
Okay.
Mi niko active duty na receive full pay and full benefits.
Full benefits.
Reservist naye benefits yake inakatwa juu he may serve maybe 2 days a month, yani si kila siku. In a month anaweza serve 2 days depending on the job yenye amechagua. And you can do civilian job at the same time unafanya ya hii ya
Unafanya reserve. Yep.
Alafu you can be a citizen also Nakumbuka when we were being sworn in, kulikuwa na watu wa reservist. So hata ukiwa ukitaka kuwa citizen, you can be a citizen hata kwa reservist.
Ah. So kuna mtu anauliza, is uprooted teeth, does it, kwa sababu saa ingine wanasikia wana nini meno.
Yangu niko na meno ambayo iko na dent na si kuona ikiwa issue.
Haikuwa issue.
Haikuwa issue. Anyway, the main thing is hawako petty the way ile ya Kenya iko petty
Ile ya Kenya unaangaliwa nini sana.
sana. Hapa usiogope.
Eugene Omolo anauliza, can the military enlist you if you have some mild disability?
Kama gani?
Yeah. Swali mzuri. Kama gani? Akinini nita nini? Ah,
Let me to, because I never saw kwa BMT, si kuona those with disability. Yes.
Ah, okay.
Nikisema disability, maybe lame. Yes.
Okay. For the West, you do it before coming of and finding a school, or you should do it. Ah, hiyo I think ni nini? Preference yako.
Yes.
Ukitaka fanya mapema.
Na wacha niguzie hiyo, sio lazima upate shule ili ufanye hii. Hapana. Address yenye itatumwa, you can put it ikuwe ya host yako.
Yep.
Juu yangu ilitumwa to my host, but I can always go to the website ni update where the report will be sent.
Ah. Watu wanauliza, it's a popular question, what's the age limit of joining the military in the US? Maybe unaweza guzilia the difference, some of the ile regular na hiyo ingine. Najua nini? Army ni 18 to 35.
Ehe. So it's the same. It's only that Air Force,
Navy.
Space Force kuna allowance ya from 35 to somewhere to even 39.
Okay.
39.
As long as unaweza nini?
Yes. Yenye iko technical ni Marines. They really need young people. Ukiwa 35 huwezi qualify, I think.
Wanataka vijana barubaru.
Yes.
Born to Win anasema, do they recruit short-sighted candidates? Watu wako na shida ya macho.
Your recruiter will help you with that. Juu utamuuliza maswali mingi na he will be able to help.
Yeah. Ah, sawa sawa. Ah, hiyo tulikuwa tumeguzilia. Let me maswali zilikuwa mingi yake. Aya. Na mbona kwa web, wanasema original copies here, wakisema wana certify their certificates na wako na originals. I think hapo ni nini? Enda na original copies na certified copies. Alafu either uitishwe ama utaitishwa.
Usirisk.
Yeah, usirisk. Usirisk. Tekla, what is the best category of military? Na kama adverb zina ASVAB zinakuanga the same?
ASVAB ni the same.
Best, ukikuwa uko unaweza qualify kwa zote ama hakuna, ni ile tu, si ni preference.
Preference yako. Alafu maswali yenye wanauliza ni ile ya high school. Yes. For example, swali inaweza kuwa nini, series and parallels of nini, connection, electric connection, vitu kama hizo.
Anyambura, yes, even children go for interviews. Juu alikuwa anauliza hata watoto wanalipia interview. Kama I think pengine alikuwa anataka kuuliza kama hauna green card hauwezi Hawezi ingia military kama hauna green card.
There used to be a program called
MAVNI.
MAVNI, but Trump,
Alafu Trump akakuja akafanya ile kitu.
Akafanya ile kitu.
Yeah. Sasa ni lazima ukuwe a US citizen ama green card holder.
Yeah.
I think tulikuwa tumejibu hiyo 2NL, kila mtu hata kama ulijaza family to follow. Anasema 2NL ita involve kama uliweka nini, uliweka auendi interview nao kama 2NL wakituma itakuwa ita include watoto pia ama itakuwa yako. Tuseme ulisema wewe ndio unaenda alafu familia itakujoin baadaye.
They will I don't think it include.
2NL itakuja na wale watu wanaenda interview.
Yeah.
Yeah. Watu wanauliza what if wife ameapply akiwa na ball then ashinde? Atakuwa tu hivyo. Ile kitu ball as long as ni ball haina shida. Ikitoka sasa mahali amezalia mtoto hapo ndio itanini. Akizalia mtoto before, akizalia mtoto after amejaza DS260 na before interview anaweza pigia KCC wa unlock aongeze mtoto. Mtoto akizaliwa after ameenda embassy akapata visa, the only thing mtoto ana need ni passport peke yake, I need visa. Mtoto akizaliwa US, you don't need anything until ufike hapa. So mtoto kama ako kwa ball, nothing to do. Ako kwa mtumbo, hakuna kitu ya kufanya. Yeah. Hii swali is, yeah, it's a good question by the way. Difference ati host na affidavit ni the same. Kwa sababu yeah, unaweza saa ingine wewe host in a perfect world host anafaa kuwa ndiye anakupatia affidavit of support. Lakini saa ingine unapata mtu anaweza kupatia affidavit of support na mwingine ako na space ya kukuhost na hawezi kupatia affidavit of support.
Yeah.
So ni kulingana, a perfect one utapata anakuhost na bado anakupatia affidavit of support.
Kuna jambo na I want to say about the host. Sasa unatafuta host, kuwa na options. There have been incidences watu wanaruka watu.
Ni wengi sana. Kuwa na kama tano hivi ikiwezekana.
Alafu usianze na wasijuane,
Wasijuane.
wasijuane.
Guy, watu watakutenda. Unajua vile watu, by the way, some people are just bad. They don't want you, hawataki usaidike. So they'll tell you nitakuhost, alafu the minute ile ukifika kuitisha documents, they are nowhere to be found.
Yes.
Wamekuacha hivyo.
Ama wanakuambia, "Oh, my sister."
City of birth ni place ulizaliwa.
Si ndio?
Watu wanakuanga na maswali hapa, Bernard. Hey man, lakini nashukuru sana, nashukuru sana mazee. Hebu acha nione case number yake, enda uone video ikianza. I pulled it. I pulled his case number. So you'll be able to see that.
And I applied on my own.
Oh, CN, I think case number alisema ilikuwa in the 1300s.
Yeah.
Tekla asema ati nisisahau swali yake. Niulize, can one become a US citizen after? You can become less than one year. Unasikia nani ashakuwa citizen?
Na haikumaliza mamiezi.
Yeah, within 2 months alikuwa ashakuwa citizen.
Nimeona tu kwa Navy, US Navy ina delay kidogo na I have a friend yake ilimaliza one year.
Very good question this one, Patrick Ngigi. When going for the training huko Texas, ulienda na family ama you left them kwa host?
Left them with the host. You have to make arrangement with your host. Yes, akikubali tu and maintain your family, you are good to go.
Ah, alafu so it really does nini, because does the military do anything to help with that ama hapana?
Mambo ya nini, the family?
Ukiwa na family bado watakupata ama housing allowance inaingilia after usha nini graduate?
No, unajua sasa ile una register, una enlist, you have to tell them everything. Kama sasa nilipokuwa training, I used to receive what we call family separation allowance. Alafu nilikuwa napata partial housing allowance.
Oh, kuna family separation.
Partly the government and partly my family is being hosted somewhere.
Oh, kuna hiyo partial, umeita partial separation.
Kuna ya kwanza ni family separation allowance.
Okay.
Hiyo unapatiwa ni ya kusustain your family. Kuna ya pili inaitwa partial housing allowance. Yani wanakupatia housing allowance half of it. The reason being you are partly being housed by the government and then now you have dependents who must be supported. So wanapata half. Sijui kama ime
Yep. Jaribu kunini hapa ni maswali zimekuwa mingi. I think tuchukue the last one alafu tunini. Sijui the last one ni gani. Jaribu kuona ile hatujajibu. Zimekuja mingi maswali. Minimum age, training, looking for, I think mingi tumejibu, but I'm sure hii haitakuwa mara ya mwisho. Itakuwa mara ya mwisho wewe kunini. Wacha tu nini huyu. Oh, hii, niko na swali, jina yenye iko kwa ID na birth certificate ni Margaret, but kwa document za masomo haitakuwa nini. Just use whatever is in your birth certificate matching your passport, alafu hiyo ingine unaweza chukua affidavit ya hizo majina ni zako, hizo majina ni zako. Can husband and wife both join the military?
In my opinion,
Itakuwa shida kama watoto, kuna watoto.
yes.
Yeah. 'Cause
Kama can both join to be nurses, which is not good. Yes, mwingine afanye hii, mwingine afanye hivi.
Yeah. Itakuwa easier kama you are just young, pengine you're married young, because so many couples wako married wako young in the military.
Ama kama hamuna watoto.
Hamuna watoto, watoto wakiingia shida zinakuwa nini? Yeah, you need a primary caregiver for your kids. Yeah. Kenya US Times TV, man. Thank you so much, bana. Thank you so much for your wisdom.
Thank you so
Na kushare. It's been a very good, very good, very, very, very educative session. And I hope everybody amekuwa hapa amelearn something. Na in appreciation, tafadhali, and then go follow him, go follow him, maze. Follow him, support him, like his video, watch his video, share his videos, maze. Go support him together as a community. Ni poa, by the way, ukipata mtu who is sharing good information to always thank them. Mi nashukuru sana, by the way. Thank you for coming through. I know this will not be the last time. Na man, I'm excited, man. I'm excited. I'm excited. I know so many people watakuwa na maswali ya military na Air Force as you keep going in the
Maybe next time tutaleta yenye iko specific to the military.
To the military. Yeah, juu leo tulikuwa focus yetu sana ilikuwa mambo ya nini, ya DV lottery na journey yako. Ah, sawa sawa, asante sana nini Kenya US Times. Nimeshukuru sana, nimeshukuru sana.
Asante.
Nimeshukuru sana. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Wadau.
Wadau, session imekuwa fiti man, session imekuwa fiti. Mimi niko na shughuli na family, ndio sikuwa nataka nichelewe, so wacha niingie hivyo. Otherwise man, usitoke kama uja like video. Please like, share, comment. Alafu please go follow him, go follow him mazee. Support pamoja. The Kenyan American Home Family, thank you for always coming through, supporting your comments. Na tuzidi mazee, tuzidi na matestimony muzidi kuleta. Mi nawambiaga, nawaambiaga kila siku. God our bless man. Na I hope umetoka na kakitu kwa hii nini, kwa hii show. Otherwise man, barikiwe sana. Until next time. Ni hivyo mazee. Be blessed, be blessed. Na si ni hivyo. Kamenyuria, yeah? Fiti man, fiti man, fiti man.